Rais Donald Trump wa Marekani amekuwa katika ziara yake kwa mara ya kwanza kabisa kutoka nje ya taifa hili la Marekani tangu aingie madarakani. Ni jambo la kihistoria. Kwanza kabisa alitua katika jiji la Riyadh ambako alikutana na viongozi wa dini ya Kiislamu na baadaye akaelekea Jerusalem alikokutana na viongozi wa Kiyahudi na vile vile akaelekea Vatican alikokutana na kiongozi wa dini ya Kikristo. Sunday Shomari yuko katika chumba chetu cha habari. Sande, hebu tueleze kuhusu ziara hii.
Naam, Mary Mgawe, ziara hii ilikuwa ni ya kihistoria kama walivyozungumza. Rais Donald Trump aliweza kukutana na Papa Francis mjini Vatican katika mazungumzo ya faragha yasiyopungua dakika 30. Vivyo tunafahamu kwamba alikwenda katika nchi za Israel na Palestina na kuweza kuzungumza na viongozi wa nchi hizo kuhusu swala la msimamo wa kuendelea na mazungumzo ya amani. Vivyo inafahamika kwamba mwishoni mwa juma lililopita alikwenda kule Riyadh, Saudi Arabia, ambapo alifanya mkutano na viongozi wa mataifa ya Kiislamu yanayokaribia 50 ili kuweza kuzungumza na viongozi hao katika nia yao ya kuungana kuweza kupambana na ugaidi. Akiwahutubia viongozi kutoka nchi 50 za Kiarabu na Kiislamu mjini Riyadh, Rais Trump alisema Marekani inataka kuwepo na muungano wa mataifa ambayo yana malengo yaliyo sawa ya kuangamiza itikadi kali.
This is not a battle between different
Hivi si vita kati ya imani tofauti wala madhehebu tofauti au ustaarabu tofauti.
sects or different civilizations.
Hivi ni vita kati ya wahalifu wa kikatili wanaotaka kuharibu maisha ya binadamu na kuangamiza watu kwa jina la dini.
This is a battle between barbaric criminals who seek to obliterate human life and decent.
Na kabla ya kukutana na viongozi hao, Trump alikutana na Mfalme Salman wa Saudi Arabia na kutia saini mkataba muhimu wa dola bilioni 100 za silaha. Alikutana pia na viongozi wa mataifa 6 ya nchi za Ghuba kujadili tofauti zao na Iran na namna ya kukabiliana na Tehran. Akimaliza mkutano yake, alifanya safari yake ya kwanza ya ndege ya moja kwa moja kati ya Riyadh na Tel Aviv na alikutana na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuzungumzia kufufua mazungumzo ya amani kabla ya kukutana na rais wa Palestina Mahmoud Abbas mjini Bethlehem.
As I have repeatedly said, I'm personally
Nina dhamira ya dhati kujaribu kufikia makubaliano ya amani kati ya Waisraeli na Wapalestina, na nina nia ya kufanya kila niwezalo kuwasaidia kufikia lengo hilo.
Israelis, Palestinians achieve And I had a meeting this morning with President Abbas and continue.
Siku ya Jumatano, rais wa Marekani alikutana kwa dakika 30 na Papa Francis katika mkutano wa faragha na hivyo kukamilisha kile washauri wa White House wanachosisitiza ni umuhimu Trump anaipatia dini zote kuu tatu za dunia. Na baada ya kukutana na waziri mkuu wa Italia Paolo Gentiloni, Trump alieleza mkutano wake na Pope kuwa ni heshima kubwa. Basi baada ya ziara hizo, Trump alikwenda kukutana na viongozi wa muungano wa ushirika wa NATO na nchi tajiri duniani G7 katika mazungumzo ya uchumi na biashara. Kwako Mary.
Shukran Sunday Shomari kutoka kwenye chumba chetu cha habari, na hapa naungana na mwenzangu BMJ Muridhi. Muridhi, sasa unafahamu kwamba rais anarejea nchini na anakumbana na yale yale ambayo aliacha kabla hajaondoka kwenda kwenye ziara yake, na hisi lingine ni kuhusu uchunguzi unaoendelea kuhusiana na Russia kuingilia kati uchaguzi wa Marekani. Nini kinachozungumziwa?
Mary, yeye kabla hajaondoka na hata akiwa katika ziara ambayo amefanya ya kwanza nje ya nchi kama mlivyosema, watu wamesema ama wachambuzi wamekuwa wakisema kwamba ni kama amechukua likizo fupi kutoka kwa sakata ambazo zimekuwa zinamfuata, zinamwandama wiki baada ya wiki. Hasa wiki ya kwanza, wiki moja kabla hajaondoka, alikuwa ni sakata baada ya nyingine, na sasa baada ya kuteuliwa kwa yule Robert Mueller ambaye tulizungumza kumhusu wiki iliyopita, yeye mwenyewe Rais Trump sasa ameunda ama ameanza kuwaleta pamoja mawakili wa kumwakilisha, kwa sababu ni wiki ambayo pia wamealikwa hapa kwenye Senate na kwenye bunge kuzungumzia swala hilo, wale ambao ni wa viongozi au maafisa kutoka idara ya sheria hapa Marekani. Kwa hivyo ni wiki ambayo Trump atakuta kwamba bado anasubiriwa na sakata ambazo aliziacha wakati akiondoka kwenda ziara yake.
Basi amako hakika tutasubiri tuone yanayoendelea, na kushukuru kwa nasi siku ya leo. Shukran sana mtazamaji kuungana nasi siku ya leo. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kukuletea makala ya leo ya Washington Bureau, naitwa Mary Mgawe na kusihi tuonane tena katika Washington Bureau wiki ijayo.